Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Kwaje ukaanza shule?
Mimi chanzo cha kuanza shule mimi kule mlikofikia Tabasamu kule kuna mzungu mmoja anaitwa Shemas Paulo. Yeye ni mtawa, ni mwanashirika. Kwa hiyo alikuja kwanza siku moja nimekaa nyumbani. Nilipokaa nyumbani nikaona kuna barua inakuja. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Benedict Lukosi, aliniunganisha wa nyumbani kule, alikuwa anafundisha kule. Aliniunganisha na hawa wa Mawaki. Kuna wao walikuwa wanajihusisha na mambo ya mbolea. Sasa walikuwa zile mbolea wanaleta hata kwa huyo Benedict Lukosi. Wakasema siku moja, wenzako tunafanya nini? Tunatafuta watoto wenye ulemavu. Unaona? Yule mwalimu akasema mbona sisi tuna mtoto mmoja katika kituo chetu? Tuna mtoto mmoja. Akasema ni nani? Wakasema anaitwa Vasco Fedrick Ngoda. Siku moja wakasema haya, wakaenda, wakabaki nalo hilo hilo. Akasema sasa siku moja, siku ya pili wanaoleta mbolea, wakasema tuna hii barua, tunaomba kampatie huyu mtoto na kampatie baba yake na huyu mtoto. Haya, akapokea ile barua, mwalimu akaniletea mpaka nyumbani, akamletea baba ile barua, akaisoma baba, akaona inalenga mimi. Akaniambia hii barua naona inakulenga wewe, wanasema nikupeleke Pomerini. Mimi wakati huo hata Pomerini yenyewe sijui. Nasikiaga tu. Akasema hii barua inabidi wewe uende Pomerini. Kiukweli siku ya Jumatatu walitupangia muda mle, wakasema mje siku ya Jumatatu. Siku tukafika pale Tabasamu saa 2 wanapokea, tukamkuta mlezi pale anapokea watoto hao wenye ulemavu, na baba naye tumeenda pamoja. Akaenda wakaniangalia, wakasema huyu anafaa kupokelewa. Sasa mje Jumatatu ijayo. Tukaja Jumatatu ijayo. Tulivyoenda wakaniandikisha kwenye faili. Kuna mafaili huwa wanaandikisha. Ukifika tu wanakuandikisha, ndipo unaingia pale rasmi sasa. Ukishaandikishwa na kuingia pale rasmi, unaanza mazoezi. Kuna mazoezi ya kunyosha nyosha viungo. Wapo walimu pale wanaofanya hiyo kazi. Wananyosha viungo, unatembea. Ambao wamefanikiwa kutembea wanatembea. Ila kama mimi sikubahatika kufanikiwa, lakini kutokana na mifupa yani ilikuwa imekomaa, nilikuwa sijafahamu muda mrefu. Yani ingepelekwa mdogo, ndio, lakini ikawa naendelea hivyo hivyo, nashukuru wakanipokea, nikaendelea hivyo hivyo.
Ungefanya mazoezi
Sasa kulikuwa kupo hivi, walikuwa wana ratiba. Nikienda kwa mfano leo Jumatatu, haya naenda nakaa mpaka Ijumaa, mwisho Ijumaa narudi nyumbani. Naenda nakaa wiki moja nyumbani, penyewe kule kupo moto, naogopa yani mpaka nasema nye tayari narudi kwenye mateso shuleni kwa nani?
shule. Yaani unatamani urudi shule usikae nyumbani.
Ndio. Yani inatamani nibaki pale pale Tabasamu.
Ndio.
Wakati huo hata shule sijaanza.
Unatamani tu ubaki usiende kwa mama.
Ndio.
Ukifika kwa mama nini kilikuwa kinaendelea?
Ni hatari kwa sababu mama mdogo ilikuwa ni balaa. Alikuwa ni moto sana.
Yaani ukitokea ni kupigwa kwa tu.
Ndio. Yani wewe unashangaa kofi. Alining'ataga mimi mgongoni huku. Nilikuwa sina kosa. Alinifuata chumbani, mimi naenda nasema ngoja nilale. Akaning'ata mgongoni huku. Kwa kweli nilipofika siku ya Jumatatu nikawaonesha hata wakubwa pale Tabasamu. Mimi mwenzenu kwa kweli hali ya nyumbani huku. Muone mimi ninavyokuwa. Basi wakabaki nalo hivyo hivyo. Wakanitibutibu, wakanipaka dawa. Walivyonipaka bahati nzuri nikapona. Nilipopona nikaendelea kuishi pale pale. Sasa bado naendelea kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Ijumaa narudi, Jumatatu tena kwa sababu nakaa wiki moja.
Umeshaanza la kwanza. Bado upo upo tu.
Bado story inakuja, story inakuja.
Okay.
Bado nipo pale pale nafanya mazoezi, nafanya mazoezi. Baadaye nikaona mawaki wenyewe wamekuja.
Wananiuliza, wewe tukikupeleka shule unaweza ukaenda? Nikasema shule mimi naweza nikaenda, tena nitafurahi sana kwa sababu nakuwa nipo shuleni. Ndikagula na hii a. Sasa nitashindwaje? Nitashinda bila kuifahamu hata a. Nitakuwa mtu gani? Nitashukuru tu mkinipeleka shuleni. Wakasema sawa, wakabaki nalo hilo jambo. Mimi naendelea kuja Jumatatu, Ijumaa narudi. Siku moja nikaona nimekaa, wakanunulia usafiri. Kwanza nilikuta kuna baskeli Jumatatu nilipofika nikajua labda vya watoto. Nikaona wamesema bwana, sisi tunataka tukupeleke shuleni. Ndio wakanianzisha darasa la kwanza, nikaenda shuleni. Nilipoenda shule mimi hapo nilikuwa na miaka 15.
Una miaka mingapi hapo? 15. La kwanza.
Ndio, naanza 15. Miaka 15. 2015 hiyo naanza darasa la kwanza. Umeona? Sasa nikawa nimeshukuru hata hivyo kwa sababu niliona ni zawadi kubwa.
Kabisa kabisa. Ukuwahi kutegemea.
Baba alikuwa hana lengo la kunipeleka shuleni.
Shuleni.
Ukiongea kitu kama hicho mnaweza mkagombana hata kugombana.
Ugomvi mkubwa.
Sasa wakanipeleka shuleni, wakanianzisha darasa la kwanza, wakawa wananinunulia uniform, sare, wananilipia ada. Unaona? Wakinilipia ada, basi naendelea na masomo. Naendelea. Wakati huo niko shuleni lakini bado ninaendelea na kipindi kule.
Unarudi nyumbani.
Na narudi nyumbani kwa sababu nilianzia nyumbani Masege.
Kwa hiyo ikifika Ijumaa unarudi Masege.
Ndio, narudi Masege.
Kila Ijumaa.
Ndio.
Siku zingine unakaa hapo hapo shuleni.
Ndio.
Okay.
Sasa kuna wakati nipo darasa la pili, siku moja bwana, nikaishiwa peni na daftari. Tulikuwa tunatumia penseli. Nikaishiwa peni na daftari. Ndivyo nilivyomwambia baba, kwa sababu siwezi nikawaambia wale wakubwa kwamba nimeishiwa penseli. Hapana. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima nimwambie hata aliye karibu baba, naye walau awajibike kwa kamchango. Nikamwambia hivyo, baba, nimekosa nini? Penseli na daftari. Tulikuwa tunatumia hivi vidogo, vidaftari vidogo hivi. Akasema mimi sina hela ya kununulia wewe daftari na penseli, sina kabisa. Anaongea kwa ukali. Amekalipa. Hey. Nikawaza sasa nafanyeje? Basi kilichokuja nikakaa siku ya pili nilienda nikaazima tu penseli na kadaftari kwa wenzangu. Basi nzuri unakuta mwingine anayo mawili matatu, anasema ngoja nikukope mimi, sikuta nirudishia. Ni wakanipa na ile penseli. Walivyonipa siku ya tatu nikasikia kwamba kuna kuchuma njegere. Kuna kuchuma njegere. Nilivyosikia kuna kuchuma njegere Mahameni kwenye huko ni mbali. Nikaenda nikitambaa hivi hivi. Baskeli huko milima haiwezi kapanda, haiwezi kaenda. Naenda nikitambaa, nikitambaa mpaka ninapofika shambani kwenye kuchuma njegere, nikachuma nikapata kadebe moja. Bahati nzuri walikuwa wanachuma kwa 700 700. Yaani nikapata kabuku, nikanunua kale kadaftari na penseli nikarudisha kwa yule aliyenikopa. Nikasema asante bwana, umenisaidia. Siku ya pili tena nikafanyeje? Nikaendelea na masomo yangu. Nilivyoendelea kadiri siku zinavyozidi kwenda, nikawa na wakawa walimu wameagiza mlete mahindi na ada. Nikajaribu kumshirikisha baba, wamesema kule shuleni kuna mahindi nitakuwa yapelekwe kule bibi moja. Akaniambia we mahindi anayekupelekea we ulilima wewe. Anayekupelekea mahindi we nani? Yaani kwa ukali, kwa kukalipa kiasi kwamba hatamani kupeleka mahindi. Nikasema
Kipindi hiyo mama unawasiliana naye?
mama, kwa kweli nilikuwa sina mawasiliano naye, lakini alikuwa anakuja ndio usokami nyumbani kwa mama yake.
Na alikuwa ameenda usukani nyumbani.
Alikuwa anakuja kutuona watoto wake.
Anakuja na wachungulia anaondoka.
Ndio, anatuchungulia, anaondoka, anatuletea kama nguo analeta, lakini tukawa tuko bado pamoja. Kwa hiyo sasa kilichokuwa kinakuja, siku moja mama akasema ngoja niwaazime hao watoto niende nao walau nikakae nao kidogo. Kwa sababu alikuwa anapewa taarifa kwamba wanao huku.
Cha moto wanakiona.
Ndio. Lakini kutokana na kuguswa mama akawa anasema kwamba ngoja niwaazime. Baba alikuwa mkali, anasema wewe una watoto wewe hapa. Basi tunabaki naye tunaendelea vile vile manyanyaso vile vile. Mama baadaye akawa bado anaendelea kuwa na upendo na sisi kwamba kuja kutuangalia, nikaangalia wanangu, nikaangalia wanangu. Baadaye tumekaa wakati nasoma Hivyo hivyo baba amegoma kutoa ada shuleni. Amesema mimi mwambie baba yako kwamba kule unadaiwa ada. Baba yangu nani? Huyu Shemasi Paulo.
Ndio babako.
Ndio.
Anamuita babako.
Ndio. Akasema wewe ndo mwambie baba yako, mimi sio mtoto wako mimi. Nikasema sasa mimi nimekosa nini?
Baba alikuwa anakula nyingine.
Hamna, pombe alikuwa anakunywa, lakini na pia alikuwa mkali.
Pombe. Nimekuelewa.
Ndio, alikuwa ni mtu mkali.
Akaambia mwambie Paulo.
Ndio. Mimi kiukweli nikaenda nikamwambia Shemasi, baba, samahani, mimi nilikuwa nimeongea na baba anilipia ada kule, lakini amegoma. Nikawa nafanyeje? Nikawa nashindwa namna ya kusema nifanyeje, na ndio maana nimekuja kwako, naomba kule shuleni wamesema kuna ada inatakiwa kulipwa. Bahati nzuri baba wa watu akawa hana noma, akachukua ada yake akaenda akalipa. Ndipo hapo wakaanza kunilipia wao wenyewe.
Ah, wakakuchukua mazima.
Ndio. Kwanza kuna siku Shemasi mwenyewe akasema, bwana, sasa wewe unaenda unarudi, zikifunga shule huwa unakuja huko. Sasa tunachotaka kufanya, mimi nataka wewe ukiona shule imefunga utakaa hapa mpaka shule inafungua. Nikasema Mungu nye.